Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumekuja kupiga story na kipenzi chake au aliyekuwa kipenzi chake Meja Kunta baada ya chatting za Meja na dada yetu kipenzi Vestina kuvuja kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kuwa bado Meja anatamani penzi la Vestina. Even though tunaona kabisa kwamba kwa sasa hivi Meja alikuwa yuko kwenye mahusiano na Tunda, japokuwa kuna kaugomvi hapa kati kametokea. Tunaona Tunda na posti niko single tena, sijui na nini na nini, maneno yanakuwa mengi, hajajua bado tayari huku ashachana kutokana na zile chats ambazo zimevuja na sababu ya zile chats kuvuja ni nini. Tuko na Vestina hapa, tutapiga naye story mbili tatu, lakini pia mimi natamani wengi wamfahamu, anatokea wapi, mzao wapi, alijua na vipi na Meja. Tuko naye hapa, tutapiga naye story. Vesti, mambo vipi?
Poa.
Uko good?
Yeah.
Naona umefurahi kidogo leo kukutana na mimi.
Hamna. Nimefurahi, niko poa.
Sawa. Vesti, mimi natamani ujitambulishe ili mtazamaji akufahamu, umetokea wapi, wewe ni mzaliwa wa wapi, jina lako kamili Vestina nani?
Mimi naitwa Vestina. Instagram natumia Vestina Cute. Mimi ni mzaliwa wa Tabora. Yeah. Babangu ni Mnyamwezi, mamangu ni Mngoni. Yeah.
Sawa. Vestina, baada ya hizi chat kutoka kwanza, wengi wakawa wanatamani kufahamu mlifahamiana vipi na Meja? Mlijuana vipi na Meja Kunta?
Meja mimi sikuwa na ukaribu naye, lakini nakumbuka ni DM. Yeah.
Alikudm.
Yeah.
Baada ya hapo?
Ah?
Baada ya hapo
Baada ya hapo tukabadilishana contact, kwa tukawa tunawasiliana.
mkawa mnawasiliana. Na ilikuwa mwaka gani?
Yes. Mwaka juzi.
Kwa ilikuwa mwaka 2020 hivi. Sasa hivi tuko 22.
Yeah, mwaka juzi 2020.
Okay. Mkawa mna mahusiano sasa.
Hapana, sikuwa naye na mahusiano kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa si feel wala si wish kuwa naye kwenye mahusiano. Ikaja ikatokea, yani katika kipindi chote ikaja ikatokea ndo just nikaanza kuwa naye I think mwaka huu.
Nataka kufahamu, umesema ulikuwa hufeel kuwa naye kwenye mahusiano. Ilikuwaje sasa mwaka huu ukaingia naye kwenye mahusiano?
Nahisi nilikuwa nimetoka kuachana na mahusiano yangu yaliyopita, kwa hiyo siku hiyo nimekaa zangu, naona mtu akanitafuta tena, kwa hiyo nikaona maybe nijaribu naweza nikapata mapenzi ya kweli.
Sawa. Kabla hatujaenda huko mbali, mwanaume Meja Kunta hakuwa mwanaume wa ndoto yako, yani labda mwanaume ambaye unatamani kudate naye?
Sio kwamba ni mwanaume wa ndoto yangu, hakuwa mwanaume wa ndoto yangu. Unajua mtu kuna ile mtu unamuona unampenda eh? Yaani sikuwahi kufikiria kwamba nitakuja nianze kudate naye. Yaani just tu nilikuwa namchukulia as normal, as a friend, yani basi hata akiniambia swala la mapenzi mara nyingi sana nilikuwa namuignore. Yeah.
Na that time ulikuwa kwenye mahusiano yako mengine?
Yeah, nilikuwa kwenye mahusiano yangu, lakini mahusiano yangu nilivyoachana nayo nakumbuka ndo nikaanza kushawishika at least unajua zile mtu una ma stress yako na nini. Kwa hiyo unaona nijaribu labda kupita upande huu, labda naweza nikakuta kweli huku kuna nini? Mapenzi ya kweli. Kwa sababu fikiria mtu kakutafuta kuanzia mwaka juzi mpaka mwaka huu kweli. Unaweza kusema unajua sisi wanawake unaweza kusema labda kweli ananipenda kweli. Unaona? Kwa hiyo unakuwa unajaribu kutafuta mtu ambaye ni sahihi.
Na muda ambao umesema umeingia naye kwenye mahusiano unahisi ni mwaka huu, ni kile kipindi ambacho alianzisha mahusiano na Tunda, ama muda ambao wewe umeingia naye kwenye mahusiano alikuwa bado hajaanza mahusiano na Tunda?
Kipindi hicho alikuwa hajaanza kudate na Tunda. Yeah, yani hiyo story ya Tunda nilikuwa sijaisikia. Maybe alikuwa na date naye lakini sidhani kwa sababu mimi nilimkuta mwenyewe. Na hizo story nilikuwa sizisikii kabisa. So baadaye nika break up naye baada ya kuanza kusikia hizo story. Kwa sababu mimi sio kama nilikuwa nampenda, yani ni mwanaume ambaye nilikuwa sijamweka kichwani, sijamzingatia. Kwa hiyo nilivyoona nikaanza kusikia na hizo story tena, mimi nikamuignore. Kwa hiyo nilivyomuignore Baadaye tena ndo akaja kuniambia, oh Vestina sijui. Yaani nikawa nahisi kama ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano lakini hayupo nini kwenye furaha. Yaani hicho kitu ndo nilikuwa nakiona. Hata yeye mwenyewe nilishai kumwambia, oh upo kwenye mahusiano lakini hauna furaha.
Kwa baada ya wewe kusikia kwa yeye ana date na Tunda, ina maana alianzisha mahusiano ya yeye na Tunda akiwa yuko ndani ya mahusiano yako wewe na yeye?
Hapana. Alianza
Au mlishaachana ndio yeye akaanzisha mahusiano na Tunda?
yaani hatukuambiana kwamba unajua mimi nina tabia mtu kama simuelewi, sikwambii na kupotezea tu. Kwa mimi nikawa nimempotezea na yeye akawa yani ka mute zile status, nikawa mimi sizioni. Labda alikuwa anahisi ananificha kitu fulani, lakini mimi nilishajua, nikafanyaje? Nikaacha. Kwa hiyo labda yeye akahisi kwamba mimi nikishajua labda mimi nitakubali niwe tuwe wawili, unaona kitu ambacho mimi nikakiignore. Kwa hiyo alivyokuja kurudi ananiambia hizo habari, mimi nikamkatalia kabisa. Yaani nikamkatalia kabisa, lakini baadaye nikasema labda ameachana naye, amefanyaje, kwa hiyo ndo nikaanza kumsikiliza tena. Kwa sababu mimi mwenyewe mahusiano, yani mahusiano maalum nilikuwa sina, mahusiano nilikuwa yani changamoto. Kwa hiyo nikawa nahisi labda kama ananiambia hivi basi labda atakuwa hayupo naye sawa.
Kwa muda ambao umeachana na Meja, Vestina alikuwa hana mahusiano. Hapa kati, baada ya kujuana na Meja na kuendelea kuwa na mahusiano naye na kuachana naye, kuendelea kuishi yani Vestina kama Vestina, hakuna wasanii wengine ambao wanamfuata Vestina labda anatamani kuwa naye kwenye mahusiano na nini, na ikiwa bado anatangaza wana mahusiano ya public ambayo yanafahamika kama ya Meja na Tunda?
Kwanza mimi nilijifunza kitu kimoja. Sio kama wasanii walikuwa hawaji, wanakuja, lakini nikawa sitamani kabisa kuwa na mahusiano na msanii. Yaani mahusiano na msanii nilikuwa sitamani kabisa. Yaani nilikuwa nasema, Mungu, nipe hata bodaboda basi. Nijue kabisa wa kwangu mimi mwenyewe. Yaani kusema kweli, sawa, sikatai eti kwamba labda kuna msanii anakuja, wanakuja, lakini nikawa nimejifunza vitu fulani hivi kwamba wasanii sio watu kabisa wa kusema tuwe naye kwenye mahusiano. Hapana. Labda nilikuwa nahisi kama ni yeye ni mtu sahihi kwa sababu nilikuwa sijajifunza vitu vingi kuhusu kuwa na msanii, lakini nilivyojifunza kupitia yeye na nikaona vitu ambavyo vinatokea, nikawa sitamani kabisa kuwa na mahusiano na msanii.
Sababu kuu ya zile message ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii kuvuja ilikuwa ni nini? Kwa sababu ile ni chatting ya Meja Kunta inaonekana, na kwa namna moja au nyingine inaonekana ile chatting imetoka kwenye simu yako. Vestina alitangaza, alionyesha zile chati kwa sababu gani? Au ali screenshot zile kwa ajili gani labda?
Nikwambie kitu, katika maisha yangu nilikuwa sitamani mtu yoyote ajue kwamba mimi na date na Meja Kunta. Yaani hata watu wangu wa karibu walikuwa wananiuliza, Vestina una date na Meja Kunta? Nakataa kabisa, nilikuwa sitamani. Nakumbuka ilikuwa hivi, kuna siku kulikuwa na birthday ya Chobi na Durvani. Kukawa na apartment kwenye wanafanya shughuli. Kwa hiyo mimi nikaenda. Unajua mimi sio mnywaji sana wa pombe. Nikawa nimeenda na marafiki zangu. Kwa hiyo nilipokuwa nimeenda kule, Meja kana ananitumia meseji, ananipigia. Sasa mimi nikawa nimefanyaje, nimelewa kidogo, unaona ile. Si unajua yani mtu kama una kitu, mimi yani kama nimelewa, yani ndio huwa naongea kila kitu. Yaani kama kwa akawa ananipigia simu, ananitumia message, uko wapi sijui nini. Sasa mimi nikawa nawaombea wale watu. Unajua tumekaa hivi wadada, sana sana kwa party tunakuwa na wadada, tumekaa hivi wadada. Nikawa nasema huyu naye ananipigia simu bwana, mimi wa nini? Mtu anatuchanganya, kashia kunichanganya na mtu na Tunda, afu bado tena ananipigia simu. So nimelewa naongea. Kwa watu unakuta hebu tuone, tumekaa pale, wengine marafiki zangu walikuwa tuone, mimi nimelewa, nimeacha simu naenda kuchezea muziki. Unaona? Kwa hiyo mimi sijajua ni mtu ka airdrop, kafanyaje. Kusema kweli hicho kitu nilikuwa sipendi hata siku moja. Ningekuwa mimi natamani watu wajue kwamba mimi na date na Meja. Mimi nishatoka na watu wakubwa sana ambao wana wadhifa mkubwa sana kuliko hata Meja. Why Meja? Mimi ni sitamani mtu yoyote, nilikuwa sitamani. Na hii ikanichukulia kwamba mimi labda mimi ndo nimevujisha SMS, labda mimi nataka kitu fulani. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisiweke sawa? Mimi mwenyewe nilikuwa sitamani kuonekana na date na Meja kusema kweli. Kwa hiyo hicho kitu nahisi ile siku ilivyotokea ile varangati tupo kule, sijui tumelewa tumefanyaje. Kwa hiyo nahisi kuna mtu akacheza na simu yangu.
Ndio issue ilipokuwa. Na mimi simu yangu kwa wakati ule nilikuwa sijaweka password.
Sawa. Na baada ya zile message kuziona kwenye mitandao ya kijamii, Meja alichukua hatua gani kwako? Labda tuanze na wewe mwenyewe, ulichukua hatua gani baada ya kuona Maimartha ameposti? Maana Mai ndo alikuwa mtu wa kwanza kuposti ile screenshot ya message zake Meja ambazo alikuwa anakutumia na wewe ulikuwa unamjibu. Tukaziona pale kwenye mtandao wa Instagram. Alafu Mai alipoulizwa, Mai akasema yes, ni kweli Meja alikuwa na date na huyu dada, ila alikuwa anatamani kurudiana naye. Sasa baada ya zile message kuziona kwenye mtandao wa kijamii Instagram zimepostiwa pap, ulifanyaje?
Kwanza nakumbuka siku nilikuwa nipo kwa mtu wangu, mimi nilikuwa sijui kitu chochote. Kwanza yani nafungua hivi nakuta kuna mtu kaniambia Mange kakupost. Kwanza yani unajua Mange, ukisikia Mange kakupost unajua utupu nini. Yani kwanza nikanywea, nikawa namwangalia mtu wangu. Yani akaniona tu ghafla nimefanyaje, nimebadilika. Nikawa nawaza ni nini? Sijakaa sawa. Meja akanipigia simu. Alafu mimi nikawa nashindwa kupokea kwa sababu nipo na mtu wangu. Yaani nishazoea akinipigia simu labda ananiambia sijui nini nini mambo yake, unaona? Nikawa nimeshazoea hayo mambo. Lakini nikaona baadaye katuma message. Kwa nini umefanya hivyo? Nikamwambia nimefanya nini? Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani baadaye aniulize, anaanza yani ananishautia. Mimi unajua nina hasira. Kwanza nikamtukana. Akaniambia, oh, unanitukana, kesho utarudi kwangu unanililia. Nitakupeleka polisi. Sisi nitakufanyia kitu ambacho afu mimi ujue nikawa nimenywea nawaza mtu ambaye nipo naye ananichukuliaje, yani nikawa nimeloa, unajua nimeloa ile. Yaani nasema hata mtu wangu namuelezea vipi? Akaniambia, kumbe wewe ulirudiana na Meja. Nikamwambia mimi Meja mimi sija kurudiana naye. Uzuri kuna siku ananipigia SMS, ananipigia simu Meja ananibembeleza, mtu wangu alikuwepo. Yaani ni uzuri, la sivyo mimi ningeonekana kwamba ni mtu ambaye namfanyaje? Namtaka Meja, unaona? Nikasema uka, nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani akampigia simu rafiki yangu Meja. Mwambie nipo India, sio nikirudi tarehe 10 nitamfanya kitu kibaya sio nini. Mimi nikamtumia message nikamwambia, kaka, usinitishie maisha, fanya haina haja ya anasema akachukua namba yangu kanitrack. Nikamwambia wewe haina haja ya kunitrack, ninapokaa si unapajua wewe. Au kama unaona?
Amwambie mtu wake wa karibu amlete nyumbani.
Amlete kwa sababu mimi sijaona kosa langu. Mimi mwenyewe naona kama yani issue imenichafulia. Kwa sababu mimi sitamanigi, yani hata kama na date na mtu sitamanigi watu wajue, kwa sababu hiyo inachafua status yako. Hata mwanaume ambaye anatamani kuwa na wewe, unajua kuna mwanaume mwingine hawezi kudate na wewe kwa sababu ulikuwa na mtu fulani, unajua? Kwa yani nikawa yani alinitishia kiasi kwamba mimi mwenyewe nikawa na hasira, nikamjibu vibaya tu. Ikabidi kwanza yani nipige simu hadi nyumbani nimwambie mzazi wangu, bwana kumetokea kitu fulani. Kwa hiyo ukisikia kitu, kwa sababu mimi sina ndugu, mimi kwetu nimezaliwa peke yangu. Kwa hiyo wale ndo watu wangu wa mwisho wa kunisaidia mimi. Ukisikia kama kuna kitu kibaya kimetokea kuhusu mimi hivi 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 basi.
Sawa, wazazi walisemaje baada ya kusikia hivyo vitu ambavyo uliwaambia na jinsi Meja anavyokutishia hivyo? Wazazi waliamuaje?
Mamangu aliniambia, unajua mamangu huwaga ananionya sana kuhusu kuwa na mahusiano na watu ambao wanajulikana sana. Mamangu akaniambia, je, yani yeye Meja alikuwa anachukulia kama ananiweza. Mamangu akaniambia mwambie sheria ipo. Yaani mamangu kwanza ni mama fulani hivi ananipenda. Kwa hiyo mimi sikuogopa kwa sababu mimi mwenyewe yani kama eti anipeleke polisi kwa sababu gani? Mamangu mwenyewe ni akanitia moyo, akaniambia wewe unakosa gani? Angemuuliza Mange Kimambi, subiria kupeleke polisi afu tuone.
Sawa, tukiachana na Tunda nao na Meja, mahusiano yao, Vestina amewahi kudate na nani labda ambaye yuko kwenye industry na anaendelea kuwepo kwenye industry mpaka sasa hivi? Wasanii, umewahi kudate na nani?
No comment.
No comment.
Kabisa.
No comment. Kabisa.
Yaani kabisa.
Ikitokea sasa Vestina Diamond anatamani uwe mkewe wa ndoa.
Awe mke wa nani mimi?
Yes.
Haiwezekani hicho kitu.
Kwa nini utamani kuolewa na Diamond?
Hapana.
Kuna wasichana wengi ambao wapo kwenye industry na wapo kwenye industry wanatamani sana kuolewa au kuwa kwenye mahusiano tu na msanii Diamond.
Kwa nini Vestina hataki kuwa na Diamond?
Mimi nahisi wasichana wengi ambao wapo kwenye industry wanatamani kuwa na Diamond kwa sababu kuna kitu wanakitaka. Labda umaarufu, kwa sababu ukiwa na mahusiano na Diamond, yani ujifunge kamba yani.
Ujifunge kamba kwa nini?
Sasa Diamond unaona katembea na wanawake wangapi, alafu kazaa na wanawake wangapi? Ije kuwa mimi Vestina kweli? Hebu mwangalie Zari, alafu niangalie Zari ana kila kitu.
Naona kila kitu. Vestina huko kwa sababu watu hawajakuona. Simama kwanza ili watu wakuone, alafu ndo wajue kwamba wewe una kila kitu. Yani Zari ile ya kwake ni ya Uturuki unajua. Ila wewe ya kwako ni original. Jamani Vestina ya kwake ni original. Geuka Vestina watu wakuone. Ni original, sio ya Uturuki. Hajaenda Uturuki.
Hapana, ninachosema kila kitu namaanisha pesa. Yaani Zari ana umbo ana nini, lakini pesa. Mimi Diamond nitampa nini? Kama kashindwa kukaa na mwanamke hadi mwenye pesa ambaye anampa kila kitu, mimi ni nani? Siwezi, sina,
Kuna watu ambao wanaweza wakaenda huko wakazunguka wakatembea na wanawake wa kila aina, lakini wakitamani yule mwanamke ambao wanamtamani kuishi kwenye maisha yao, wanaweza wakaishi wakatulia. Ndio kwa mfano sasa kaka yetu Nasibu kashaenda huko, kashazunguka sana, anatamani kutulia kwa Vestina. Anatamani kuoa kabisa, yani sio kutulia tu, akuoa.
sijawahi kumpenda Diamond kusema kweli. Sijawahi kumpenda.
Ni msanii gani wa kiume ambaye unamkubali sana Tanzania?
Namkubali kiuimbaji.
Vyovyote vile kiuimbaji, yani unatamani kudate naye kwenye mahusiano.
Mimi sipendi wasanii bana.
Sawa basi, msanii ambaye unamkubali kiuimbaji.
Msanii ambaye namkubali kiuimbaji. Mimi namkubali Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Kwa nini Hamo?
Ana vitu vyake vya tofauti. Nyimbo zake ni nzuri. Yeah.
Pap imetokea Whozu kaachana na Madam Wema. Simuombei, lakini imetokea. Kaachana na Madam Wema. Whozu anatamani kudate na Vestina. Anatamani apate mtoto wa pili kutoka kwa Vestina. Eh? Utakubali?
Maswali yako mbona kama mchawi unaoteshwa?
Hapana, mimi nimekuuliza.
Hapana, sijatamani hata kudate. Nimekwambia mimi sitamani kudate na msanii yoyote in my life. Kwa sababu hamna mapenzi ya kweli.
Hamna.
Hamna.
Kwa wasanii, wengine wameoana Vestina, lakini kuna Billnass na Nandy wameoana.
Akina nani? Sasa wale wametoka mbali.
Na hata wewe na Whozu mtaanzia huku chini kabisa, mtakuja mtaoana.
Mimi siwezi kudate na Whozu. Sipendi hata muonekano wake siupendi.
Kwa nini?
Mimi sipendi wanaume wenye miili miili.
Wapenda wanaume mwembamba
Anapenda wanaume warefu, mwili wa kawaida. Yeah.
kama Billnass. Billnass ni mwembamba na mrefu kidogo.
Inawezekana, lakini yule tayari ni mume wa mtu.
Yani nimesema kwa mfano, yani kama Billnass.
Kwa mfano, ya, kwa mfano.
Estokiz.
Hapana we.
Estokiz na kamuli kake kale umtaki.
Basi sijai, bwana bwana bwana.
Sawa bwana mtazamaji, kama ulivyomsikia Vestina, yeye ameshakwambia type ya wanaume ambao wanatamani kudate nao. Vestina, itokee sasa hivi. Kuna watu wanasema zile message mlizozinaniliu na Meja ni kiki ambao mmeifanya tu, kwamba Vestina anataka utajiri, anataka kujulikana na Meja anatamani kuendelea kufika sehemu fulani, ndio maana akaamua zile message ambazo mlizokuwa mnachati mzivujishe. Kuna ukweli wowote hapa kati?
Hivi mimi naweza nikampa kiki Meja kweli?
Si story hiyo, watu umeenda Mange kaposti, huyu kaposti,
Hapana, yani mimi nina nini mpaka nimpe Meja kiki? Sio kiki. Mimi hujua napenda kusema ukweli. Sio kiki. Na haiwezi kuwa kiki.
na huwezi kufanya kiki.
Nifanye kiki, yani nafanyaje kiki yani? Sio kiki na haijawahi kuwa kiki na siwezi kufanya kiki. Ningetaka kiki mimi ningefanya hata na mtu ambaye huko anaweza akanipush kwa namna moja namna nyingine. Meja ni msanii sawa, lakini wa kawaida sana. Yeah.
Neno lako kwa Tunda, Mama Lola, baada ya haya kutokea, alikutafuta labda na nini unamwambia?
Avumilie, mahusiano ndo yalivyo. Alafu watu wasije wakamchukulia Tunda kama ni malaya. Unajua sisi, mimi kama mwanamke ambaye tupo kwenye industry, Unajua mwanamke ukishajiingiza kwenye industry kupata mwanaume sahihi ni kazi sana. Mtu anakuja kwako anataka kitu au kuna kitu anakitaka, mwingine anakuja tu kwa tamaa. Kwa hiyo unaweza ukawa na mahusiano mengi sana lakini usipate muda sahihi. Lakini muda ukifika mtu unapata mwanaume sahihi. Sio kwamba eti labda Tunda anavyokuwa yupo na mwanaume huyu, watu wanachukulia kwamba yani ni mtu ambaye mwanamke ambaye wa ovyo. Unajua sisi wanawake ukishatembea na wanaume wawili watatu ambao wanajulikana, tayari unaonekana malaya. Kumbe wewe unajaribu kutafuta mwanaume ambaye ni nini? Ni sahihi. Na kwenye industry kupata mwanaume sahihi ni ngumu. Na sisi wanawake ambao tushaingia kwenye industry kupata mwanaume wa kawaida ni ngumu kwa sababu mazingira tunaocheza nayo ni haya haya. Umeelewa? Yeah.
Sawa. Mtazamaji, kama ulivyomsikia Vestina bwana, mimi napendaga kumuita Mama Meja baada ya story zile kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Hatamani tena kudeti na msanii wa aina yoyote, hata ikitokea kaka yetu Diamond anatamani kudeti naye, yeye hataki, kwa mujibu wa maneno yake, lakini sio ya kwangu. Hii ni Mbengo TV, usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza.